Tadhkira lao kwa muda mchache ili tuweze kumalizia yaliyobaki. Ameingia katibu wetu wa mkoa Bunde akiwa amefatana na mwenye manispaa yake shekhe wetu wa wilaya Singida mjini, na akiwa amefatana na shekhe wa wilaya ya Mkalama. Shekhe wa wilaya ya Iramba alikuwa keshafika hapa. Ni vyema sasa nimwachie mwenye mji wake, mwenye manispaa yake, atatuambia nini katika makumi haya mawili tulobaki nayo, tuweze kujipanga nayo, ikisha tumalizie taratibu zilizobaki. Shekhe, tafadhali, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa, Mheshimiwa mashekhe wenzangu toka wilaya Iramba na Mkalama, Sheikh Mrisho, imamu wa msikiti wetu wa Taqwa. Lakini ili nimalize itifaki, wana muridi wenzangu, wana tasawufi wenzangu, makhalifa wenzangu, Sheikh wa mkoa, nilikuwa na mlaumu katibu wetu wa baraza la mashehe, aliniita ofisini, hamkuniandaa hili jambo. Nimekuja kupigiwa na katibu wangu, niko njiani, lakini alkamalu lillah, aliyokamilika Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo nirudi njiani, wakati nakuja sasa nimerudishwa kwa sababu nimeambiwa na wageni wanaingia kutoka Dar es Salaam sasa hivi. Leo nikaamua kukatisha safari, lakini nilimwambia aliyokuwa ananiambia shughuli, taarifa ndo naisikia sasa. Mbona jana tulikuwa pamoja? Lakini si hali, si mbaya. Ndugu zangu, tumekutana leo kama tunavyokutana kila mwaka juu ya kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala ili amweke mahala pazuri shekhe wetu, mzee wetu, baba yetu. Ili mimi sipendi niseme sana kwa sababu ya muda upo, muda umekwisha, na wenzangu yawezekana kila mmoja atatoa salamu. Salamu yangu mimi binafsi na wenzangu mashekhe na wanamuridi wenzangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema qul ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Wito wangu kwangu kwenu, tuko kwenye kumi la pili, kumi la maghfira. Tusimame kwenye membari zetu, tusimame kwenye zawia zetu, tuwavute watu wamuombe Mungu istighfar. Soleni Mtume Muhammad. Mungu anasema kumwambia mtume wake Muhammad, anasema qul ya ibadi alladhina asrafu, waambie waja wangu waliyefanya makosa mbalimbali. Alkamalu lillah, aliyekamilika nani? Kwenye kumi hili ndio nafasi yake ya mtu kumlilia Mungu apate kumsamehe. Sasa Mungu anamwambia mtume, waambie waja wangu waliyefanya makosa mbalimbali kwamba nimezini sana, Mungu hawezi kunisamehe.
Nimeiba sana, Mungu hawezi kunisamehe. Nimefanya mambo mengi mabaya, Mungu hawezi kunisamehe. Mungu anasema, anatupa imani, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa. Mungu, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe makosa yote. Niwaombe wenzangu, tusimame kwenye membari zetu, kwenye kumi hili, tuhakikishe waumini wetu wanasimama. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, milango yote itafungwa illa babu tauba, isipokuwa milango ya tauba. Mwezi kama huu tusimame, tuwavute watu warudi misikitini, wamwombe Mungu msamaha, Mungu atawasamehe. Hii ndio wito wangu. Salini Mtume Muhammad. Wito wangu tuwaambie watu wafanye toba. Milango ya toba iko wazi, hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata amefanya madhambi gani, kila siku tunasema visa ambacho au kisa tulichokuta sisi wazee wetu wakikisema, kina Sheikh Isa Nasoro hapa, kuna mtu waliua watu 99. Ni kisa sahihi? Msalini Mtume Muhammad. Ni kisa sahihi kwamba mtu aliua watu 99, lakini moyo unampa, kwa nini niendelee kuwa hivi? Siwezi kuacha kuwa na Mungu akanisamehe. Akaendelea, akakutana na mtu siku moja anayevaa ushekhe. Na siku zote mimi naambia watu msipende kuvaa ushekhe. Wewe kama ni gereji, wewe mtu wa mtangazaji, baki na utangazaji wako. Mimi shekhe ni baki na ushekhe wangu. Yule bwana akakutana na mtu aliyevaa ushekhe, bwana, mimi nimeua watu 99, nataka kurudi kwa Mungu, nitasamehewa? Akamwambia rudia mara tatu. Ama wewe, ambaye wewe ni moja kwa moja motoni, ambaye wewe wa 100. Salini Mtume Muhammad. Wewe wangapi? Wa 100. Baadaye hakuchoka, akatafuta mwalimu, akakutana na Sheikh Mrisho. Sheikh Mrisho, mimi nimeua watu 99, nimefanya mabaya mengi, nifanyeje Mungu atanisamehe? Akaambia wewe umepata Wanyaturu wahanga mwenyewe, pata balaa, umeua sana watu, wamekuchukia, uliwaulia watu wake, umefanya mabaya, umewapiga watu, umewafanyia mengi, watu wamekuchukia. Hama nenda Ikungi bana. Salini Mtume Muhammad. Utakutana na watu wema na wasiokujua, usio wenu, utafanya mambo yako, Mungu atakupokea kweli kweli. Basi akaandaa. Baada ya hapo akakaa, anaamua kwenda, anafika Puma, Mungu anaichukua roho yake. Salini Mtume Muhammad. Si kisa tumekipokea. Salini Mtume Muhammad. Anafika Puma, Mungu anachukua roho yake. Malaika wa pepo mbio kumchukua mgeni wao na wa motoni, na wale wa motoni wanamshangaa. Maana mtu mimi kina nani? Sema huyu ndio mtu wetu. Kanywa pombe sana, kazini sana, kabaka sana, lakini mbaya zaidi kaua watu 100. Huyo ni motoni.
Nuru Muhammad.
Salini Mtume Muhammad. Salini Mtume Muhammad. Mtume akamtuma Mungu akamtuma Jibril akamwambia bwana, anaenda kahukumu pale ile kesi. Ukikuta yule mtu katoka Singida mjini anaenda Ikungi, ametembea thuluthi tatu, yule mtu atakuwa wa peponi. Lakini ukikuta akatembea thuluthi moja atakuwa mtu wa motoni. Alipopima Jibril ukakuta ametembea thuluthi ngapi? Ngapi jamani? Tatu. Ni mtu wa wapi? Swalini Mtume Muhammad. Mtu wa wapi? Swali langu kwenu, kaswali? Kaswali? Kwa sababu alijua nikifika Ikungi ndo nitaswali, ndo nitafanya mambo mema, lakini hajayafika. Mungu kaichukua roho yake. Ile nia tu kwamba jamani, mimi ninaacha kufanya mambo mabaya, basi Mungu anaipokea na anampeleka wapi? Peponi. Hii ndio wito wangu Sheikh, kwamba watu wamrejee Mungu, ndio wakati wake. Mtume anasema awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira. Hapa ukikaa mchana ukipata faraha, ndio nasema ni'matani maghbuni, neema mbili watu wamezisahau, alfaraha wasiha. Leo sisi tumekuja hapa kwa sababu tuna muda faraha, tumekuja hapa kwa sababu tuna siha. Tumeutumia muda wetu vizuri kumwombea mzee wetu, na kwa baraka zenu Mungu amsamehe shekhe wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuwajalie katika yale tulioelekezwa na kufahamishwa, tuwe ni wenye kuyasikiliza na kuyafuata. Ndugu yangu mzee wetu Sheikh wa wilaya ya Iramba, tafadhali na wewe toa salamu kwa ndugu zetu hapa. Mlango umeshafunguliwa na mwenye mji, Karibuni sana. Ah, tokea.